Hongera sana Mr. Twizy. Na hizi hapa ni document ambazo ni hati ya nyumba, lakini pamoja na nyaraka zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya mirathi. Naomba nikukabidhi.
Asante sana wakili wako. Haikuwa rahisi kupambania hii kesi hadi kila kitu kuweza kurudi kwenye mikono yangu. Nakushukuru sana. Kiukweli unastahili zawadi.
Nashukuru sana.
Kweli kabisa wakili wako, yani ili swala umelipambania mno. Sisi wenyewe tulikata tamaa, ila ukaona hapana, lazima haki irudi mikononi mwetu. Tunashukuru sana, yani hatuna cha kusema zaidi ya asante.
Wala usijali. Hii ilikuwa ni sehemu ya majukumu yangu ya kila siku ya kisheria.
Nani tena?
Huyu ni wakili msomi mwenzangu anaitwa Emmanuel Mkango, ambaye tumekuwa naye pamoja katika kupambania masuala mazima ambayo yanakuhusu wewe.
Mr. Twizy, hongera sana kwa ushindi, lakini pia nimefurahi sana kufahamu.
Nimefurahi pia kukufahamu.
Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi?
Hatimaye nimerudi kwenye chumba changu baada ya muda mrefu sana. Adela, misukosuko ya nyuki, yani hatimaye leo nimerudi kwenye nyumba yangu jamani, rasmi kama mke wa Twizy. Halo Sinta. Yaani umejua kupiga muda mwafaka. Yaani nilikuwa nakuwaza sasa hivi nikupigie. Yaani kila kitu kisharudi mikononi mwetu, dokumenti zote. Ndiyo, sasa hivi nipo nyumbani kwangu. Hamna bwana, kama nilivyokuahidi, yani wewe andaa sehemu nzuri. Wewe niambie tu unataka kwenda wapi rafiki yangu, lazima nikupongeze na wewe. Usijali bwana, si unajua mimi sitoagi ahadi za uongo. Kila kitu kisharudi na furaha.
Ni kawaida sisi mawakili kushirikiana bila mteja kujua kitu chochote, lakini katika hili suala lako, wakili mwenzangu alikuwa anapambana mahakamani, mimi nilikuwa napambana ofisini. Hivyo basi sikuweza kuonana nawe hata siku moja, lakini uzuri taarifa zako zote nilikuwa nazipata kupitia kwa wakili wangu. Sawa? Na ndio maana tukaweza kushirikiana mpaka kulipambania hili swala lako na limekaa sawa, si ndio?
Nashukuru sana. Unajua nilikuwa nashangaa, naomba mbona sikuwahi kukuona tangia kesi ilivyokuwa imeanza.
Nilikuwa na wakili wako tunapambana huku na huku, ndio maana nikasema nikuite kidogo tuweze kufahamiana kiundani zaidi.
Tuko pamoja sana. Basi kama kutakuwa na lolote tutakuwa tunawasiliana.
Haina shida. Asante sana.
Mr. Twizy.
Naam wakili.
Sasa acha sisi tukuache tukaendelea na majukumu mengine.
Sawa, karibuni sana.
Nashukuru. Tutazidi kuwasiliana zaidi.
Haya bana kaka, karibu sana.
Pole sana da Sauda, naelewa ni kiasi gani unajisikia maumivu, na yote ni kwa sababu hujazoea, lakini nakuhakikishia huu ni mwanzo, ila utazoea tu. Pia wanaume wengi wakitoa hela zao, yaani kuna muda wanafanya makusudi kama kufidia kile walichokitoa. Pole sana, utazoea, usijali.
Melissa, uko sawa kweli? Eti nitazoea? Unajua ni kiasi gani napata maumivu kwenye mwili wangu? Unajua nimeumia kiasi gani? Toka nimezaliwa sijawahi kufanyia kitendo cha unyama kama hiki nilichofanyiwa. Sijawahi.
Pole sana. Basi naomba nikakuchukulia dawa mara moja, itakusaidia kupunguza maumivu.
Wow, wow, wow,
Aya, poa, nitakupigia.
wow.
Baby.
Hatimaye Waswahili wanasema mgagana ukwa hali wali mkavu. Tumepambana sana, lakini mwisho wa siku Twizy House once again.
Kwa kweli, yani tumerudi kwenye nyumba yetu. Baby, unajua sijakilalia muda mrefu.
Hata mimi pia nategemea leo tutalala hapa. Yes. Kiukweli tunapaswa sana kumshukuru Mungu. Bila kusahau wakili wako na Mr. Njenje wamepambana sana sana ili swala kuweza kuwa sawa. Lakini pia sitoacha kutoa shukrani kwa mrembo wangu ambaye kuna wakati ulikuwa unanikataa, kuna wakati ndio hivyo unanisapoti, lakini mwisho wa siku jambo limekuwa sawa.
Na mimi pia pongezi babangu, mume wangu kipenzi. Umekuwa ni baba bora sana kwenye familia yetu. Umepambana sana licha ya vikwazo vyote ambavyo nilikuwa nakuwekea, lakini kuona umepambania sana haki yako. Babe, nakupenda sana na najivunia sana kuwa na wewe mume wangu.
Baada ya kupata mali sasa.
Kwani nilikuwa sikupendi?
Nakuzingua bana. Nashukuru sana mke wangu, nashukuru kiukweli, umesimama na mimi, umenivumilia kwenye shida mpaka leo kila kitu kimerudi kwenye maisha yangu. Nakushukuru sana. Asante.
Sasa babe, unajua huu ni muda wa Amanda kurudi shule, na kama unavyofahamu nyumbani tumemwacha Masai tu, na unajua akili za Masai. Mimi ningeomba niende nikachukue vitu nifanye usafi haraka haraka, tumwahi mtoto, then tutatafuta mtu kwa ajili ya kusimamia hii nyumba kabla ya kuhamia.
Ya, ni sawa kuhusiana na swala la mtu tutatafuta kabla sisi kuhamia hapa ili aweze kutusaidia katika kuangalia nyumba. Ya, itakuwa ni vizuri zaidi. Na kuhusu usafi tukasaidiana.
Huwezi kufanya usafi.
Hapana, nimesema subiri bwana, kwani unakuwa hivyo? Niache, nitafanya usafi mwenyewe kwenye nyumba yangu.
Eh? Nikusaidie. Imana yambaye mahoro. Asante. Asante sana. Imana ishimwe.
Chukua hii. Hizi hapa zitakusaidia kutuliza maumivu. Usijali, utakuwa sawa da Sauda.
Asante sana mdogo wangu.
Acha upumbavu wewe. Unakunywa dawa za nini? Alafu wewe unampa dawa ili iweje? Unaniingilia madaraka yangu? Yaani mimi namfundisha kazi, alafu unakuja kumletea dawa. Kwa hiyo tafsiri yake yani mimi ni mbaya, si ndio? Wewe ni mgeni wa hizi kazi.
Lakini madam, kwani kosa langu ni nini? Mi nimeamua kumpa dawa kwa sababu anajisikia maumivu na ukizingatia hajazoea ya mambo.
Kelele! Mpumbavu wewe. Unajifanya malaika eh? Mwenye huruma, si ndio? Alafu na wewe sitaki kujitetea huruma hapa ndani. Hii ndiyo kazi, na kwa kila siku unatakiwa utembee na wanaume zaidi ya wawili ili mimi niingize pesa. Mimi nalipa kodi hapa, sikai bure, wala silei watoto yatima kwa ajili ya kutoa msaada. Sijui unanielewa? Sasa basi, unatakiwa ujiandae. Usiku wa leo kuna mgeni anakuja kwa ajili yako. Unataka kuishi bure wewe? Nadhani umenisahau, si ndio?
Naomba nisamehe madam.
Dawa yako inachemka.
Pole. Siwezi kuishi hapa pamoja na maumivu yote bado tena. Ah. Vipi?
Unaniuliza vipi? Hivi unajikuta nani wewe? Hivi unajikuta nani mpaka kuingia kwenye hii nyumba na uende ukalale kwa mwanaume wangu? Yule ni mwanaume wangu, hakuna mtu yote anayeruhusiwa kumgusa humu ndani. Wewe unajiona nani?
Hivyo Fasda, unajikuta nani haswa wewe? Na kuuliza unajikuta nani kwenye hii nyumba? Wewe ni nani? Eh? Sasa naomba nisikilize. Namba unaopiga leo haipatikani. Sipo kabisa kwenye muda wa kuzungumza. Niliyoyapitia leo yananitosha mama yangu. Naomba niache. Sitaki kuzungumza na mtu, naomba niache. Sipo sawa. Naomba uniache. Niache!
Namba ninayopiga haipatikani, si ndio? Sasa sikia. Kwetu sisi kama tukipiga simu haipatikani, huwa tunaenda kwa miguu, tunakutana macho kwa macho. Hasa sikia nikwambie, huu moto uliowasha utamtafuta wa kuuzima. Mimi mwanaume wangu haguswi, na kuanzia leo usije ukasubutu kutembea tena na mwanaume wangu. Umenisikia wewe mbwa?
Umesemaje? Hebu rudia tena.
Oh, nimesema hivi, kuanzia leo usije ukasubutu kutembea na mwanaume wangu. Umesikia wewe mbwa?
Hivi unatakaje wewe? Hebu niambie unavyotaka. Unatakaje?
Natakaje? Unaniuliza natakaje? Unaniuliza natakaje?
Nyie mna shida gani? Yaani mimi niko zangu kule nafanya shughuli zangu na hamjui nafikiria nini, nyinyi mnanipigia kelele. Eh?
Hamna kitu madam, tulikuwa tunaongea tu.
Unasemaje wewe? Hakuna shida.
Tena wewe ndio ukaa kimya. Hiyo tabia yako ya kutiatia huruma wakati uko hapa eneo la kazi sitaki. Nadhani unanielewa. Ulishakuona wapi mtu akiwa kazini anatega huruma? Hapa sema kutafuta hela. Nishasema sitaki tena makelele. Fasda, wewe ndo mwenyeji hapa.
Abe madam.
Mazingira ya hapa yote nadhani unayafahamu na utaratibu mzima wa humu ndani unaujua. Take care.
Habari yako wakili?
Salama, hali vipi?
Safi kabisa. Karibu sana.
Asante.
Karibu wakili.
Nimekuja kukuona hapa. Hivi una taarifa yoyote kuhusiana na Mr. Nyuki?
Taarifa za Nyuki nilizonazo kwamba tayari nyufa za gerezani zinamtazama. Kwa hiyo mikono ya sheria imefanya kazi yake. Sidhani kama kuna kitu kingine tena.
Kwa taarifa niliyokuwa nayo kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika kabisa, Nyuki yuko huru na yuko uraiani, anaendelea na maisha yake.
Hii inawezekana vipi wakili?
Hata mimi imenishangaza kweli kweli, na ndio maana nimekuja hapa kuona. Kwa hiyo kwa uelewa wangu wa kisheria kabisa, mambo mawili tu ambayo angeweza kumweka nje Mr. Nyuki: akate rufaa ndani ya muda, au rais kwa mamlaka yake ampe msamaha. Kwenye rufaa tayari alikuwa nje ya muda, lakini katika msamaha wa rais lazima awe amekaa kidogo gerezani. Sasa ukiangalia muda ambao Nyuki amekaa gerezani, haingii akilini kwamba alipewa msamaha na rais. Kwa hiyo ni wazi kuna mtu mkubwa anasimama katika hili.
Wakili, kuna mtu gani anaweza kuwa juu ya sheria? Kwa sababu Nyuki amekutwa na vidhibiti vyote vinavyomfanya awe hatiani, na kibaya zaidi amekutwa na kidhibiti cha mauaji ya kumuua mtu, kichwa cha mtu, kesi ya kichwa. Anakuwaje leo awe uraiani? Ni sheria gani imetumika hapa?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa kweli, kwa sababu hata sheria yenyewe haiko juu ya sheria. Tunachojiuliza hapa, aliwezaje? Na wewe ulikuwa mpelelezi katika hii kesi. Anyways, sasa lengo kuu la kuja kukuona ni kwamba Mr. Nyuki sasa tayari yuko mtaani, na kuwepo kwake mtaani moja kwa moja kuna athiri usalama wa Mr. Twizy. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kupenda baba watoto, tumekumiss baba watoto, amka basi tuendeleze penzi letu. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Ukitabasamu